Okrah, nafikiri utakumbuka, alianza kuingia mizozo na viongozi kwa sababu na asili ya viongozi wetu kwamba wao wanachoona mchezaji akionekana bao hawezi kuwa na kiwango kizuri, kwa wakawa wanamuinfringe, wanamuingilia ratiba hizo. Tujaribu kuongea vitu vieleweke. Sasa kumuingilia ratiba hizo ndo akaanza kuingia kwenye migogoro ya wachezaji kwa na viongozi. Matokeo ya kwanza ni maagizo kwamba hatakiwi kupangwa kwenye timu. Kwa Okrah aliondoka hapa hachezi, kama utakumbuka, sio hachezi kwa kiwango, hapangwi tu. Na kuna mchezo mmoja hakupangwa kama michezo kadha. Lakini kuna mchezo alijaribu, alikuwa na kiwango kizuri tu, utakumbuka. Kama utakumbuka, nakumbuka alikuwa mchezo mmoja kama sina Kagera, kama nani, hakucheza mechi kadha, akapewa nafasi kidogo, akaonyesha uwezo wake. Maana yake aliingia kwenye migogoro kwamba tabia anazozifanya sio zilizozoeleka kwa utamaduni wa Kitanzania kwa mchezaji. Wanachoamini mchezaji ni malaika. Mchezaji akitoka nje ya uwanja basi afanye yale mambo ambayo wao wanaamini yasiwe yale ambayo wanaamini hayafai kuwa kwa mchezaji.
Naam, kama ambavyo mnafahamu kwamba Value of Sport huwa inapata nafasi ya kuzungumza na watu tofauti, lakini kikubwa makocha, wachambuzi kuweza kufahamu mambo kadha wa kadha, lakini kikubwa zaidi leo hii tumekuletea Okrah, Augustine Okrah, mmoja kati ya wachezaji ambao walishawahi kukipiga hapa Tanzania katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na sasa anaenda kukipiga katika timu ya Yanga, kwa maana wananchi, anaenda kuchezea pale. Sidhani kama kuna mtu alitegemea kama hili linaweza katokea, lakini ndio taarifa ambayo ipo na ni ya uhakika kabisa kwamba Okrah anaenda kujiunga na wananchi. Sasa naungana moja kwa moja na mchambuzi wa kimataifa kabisa, mchambuzi professional kocha ambaye anafahamika kama Zuberi George, atuambie kuhusiana na kwa maana ya Okrah kusajiliwa na Yanga, kwa maana ya ufundi ndani ya Yanga anaenda kuongeza kitu gani ndani ya Yanga, au amesajiliwa kwa sababu tu ya alitoka Simba ndo kaenda Yanga, au kuna kitu gani ambacho ndani ya Yanga wamekiona? George, kama unatusikiliza hapo ulipo, tunaomba utusaidie kutujibia hili swali, pengine watu wengi wanajiuliza.
Lugano, nafikiri lazima tuelewe kitu kimoja unapozungumzia Augustine Okrah, mchezaji ambaye alipata kucheza Simba wakati ule na tulimuona ubora wake, licha ya kwamba baadaye michezo ya kucheza ikapungua kwa sababu mbalimbali. Ni mchezaji mzuri, na nasema mchezaji mzuri kwa maana ya ufanisi wake wa kucheza wa sasa, ile current performance kwenye timu ambayo ametoka kucheza siku za hivi karibuni. Utakumbuka katika michezo 15 ya ligi ya pale Rwanda kafunga magoli 8, ametoa pasi za usaidizi wa magoli kwa maana ya assist moja. Lakini unaangalia mchezaji anaweza kufunga magoli 8, tayari anakuthibitishia ni mchezaji ambaye ana jicho zuri, kama anapata timu ambayo inashambulia sana na ina uwezo mzuri wa kutengeneza nafasi. Kama ambavyo unafahamu klabu ya Yanga na yenyewe sasa hivi imekuwa ina soka la kushambulia sana, inatengeneza sana nafasi. Kama unakuwa na mchezaji aina ya Okrah ambaye mimi nasema ni explosive player, maana yake ni nini? Mchezaji ambaye ana kasi na nguvu, wanasema ni explosive, kwa maana kwamba ni kama mlipuko hivi, ana kasi na nguvu na kuweza kuleta madhara. Sasa kama anaweza kucheza chini ya Yanga, timu ambayo ni position based game, inacheza chini ya Mwalimu Gamondi, unapata mchezaji aina ya Augustine Okrah, maana yake timu inaweza kupata ubora mkubwa. Lakini staili ya uchezaji wa Okrah unafahamu ni mchezaji ambaye mzuri sana kucheza mobile, kucheza akiwa anatembea na wenzake, kwa maana kufanya teammate movement, mzuri kufanya opponent movement, lakini pia ni industrious, ana uwezo, kuna wakati akaonyesha uwezo wake wa namna ambavyo anaweza akahitaji kuipatia timu matokeo. Lakini mchezaji ambaye unaweza kucheza naye style nyingi kwenye ushambuliaji, kiungo mshambuliaji wa pembeni, lakini ambaye pia anaweza akawa ni versatile, kwa maana kuna wakati unaweza kumtumia kama advanced playmaker. Wa Brazili wanasema meia alcake, wakati huo Wataliano wanasema Tonetto di Centrocampo, kwamba unaweza ukamtumia kama advanced playmaker ambaye anaweza sana kucheza ndani ya eneo dogo, ndani ya eneo dogo sana, anasema mezala ndani ya eneo dogo. Lakini kadhalika ukimtumia nafasi ya pembeni anaweza kucheza sana upande wa kushoto, kwa maana ile left back wings, kwa maana kwamba kuwa na msaada kwenye timu. Lakini staili yake ya uchezaji ina faida haswa kwa staili ambayo anacheza Gamondi. Lakini kubwa ambalo pengine watu wengi wanajaribu kuliona Lugano kwa Okrah ni ile dhana ya nidhamu yake uwanjani ambayo kwa uhalisia na kwa hakika sina kumbukumbu zake mbaya za nidhamu uwanjani. Unajua mcheza mpira anaweza akawa na nidhamu katika sura mbili. Nidhamu ya uwanjani ya mchezaji ni performance. Nidhamu mbaya ya uwanjani ya mchezaji ni discipline mbaya ambayo inaweza kuleta Reckless foul, kwa maana kwamba makosa yale ya ovyo yanaigharimu timu, kadi na vitu kama hivyo. Lakini nidhamu ya uwanjani tunaona hapa performance yake ndio nidhamu ya uwanjani, lakini nje ya uwanja yako yanayotajwa mengi kwamba amekuwa hana nidhamu nzuri na namna kama hiyo. Lakini hapo ni moja ya eneo ambalo tunaweza tuliseme vizuri. Nidhamu za nje ya uwanja zimegawanyika katika mazingira na namna ambavyo wachezaji wanaendeshwa. Kwa mfano sisi hapa kwetu kwa miaka mingi soka letu limetoka kwenye mfumo wa amacha, maana yake lilikuwa na wachezaji ambayo hatukai nao kama professional, tunakaa nao kama mtu anayefuga mbuzi kwenye banda lake. Kwa hiyo unachotaka kujua asubuhi kanywa maji gani, kala nini, kafanya nini, na kesho kwenye mechi anakuwaje. Sasa bahati mbaya, baadhi ya wachezaji wanaotoka kwenye mataifa wenzetu ambaye wana weledi wa mpira kuendesha kama ni sehemu ya mpira wa kulipwa, huwa wanamwangalia mchezaji kama mtumishi. Mtumishi anakuwa wa kwako akiwa ofisini, lakini akitoka ofisini ana mambo yake. Kwa bahati mbaya au nzuri, ndio kitu ambacho kilionekana sana kwa Okrah na pia Bernard Morrison wakati ule na baadhi ya wachezaji wa kaliba hiyo. Kwa mfano sisi unaona kabisa kwamba Okrah alikuwa anatuhumiwa kwamba ni mtu ambaye alikuwa anahusudu sana kilevi wakati ule, lakini ukiangalia kilevi hicho alikuwa anakuja anakunywa klabu mazoezini, utaeleza baadaye akitoka hapa tunamkuta baa, tunakutana naye baa. Sasa kama unaheshimu profession, mtu unachoangalia ni namna anavyokutumikia kwenye idara yako na ubora wako. Tena kwa kuwa kwa miaka mingi, miongo kadha, tumekuwa na viongozi ambao tumeendesha soka, tuna wachezaji ambao sio professional sana. Haya mambo ya nje ya uwanja sana ambayo hayahusiani na performance ya timu na ubora wa mchezaji kwenye mahitaji kama mwajiri wenu, tunajaribu kuyafuatilia. Sasa tukiona mchezaji ambaye anashinda, anakunywa na vitu kama hivyo nje ya zile shughuli za kazi, watu wanaona kama ni mchezaji ambaye hafai kuwa hivyo.
Lakini George, lakini Zuberi George.
Lakini nini asili yake? Ni ule utamaduni ambao Israel Lugano tulikuwa tumejijengea kwa miaka mingi kwamba mchezaji lazima awe kama mtoto wa shule.
Naam.
Sasa katoka hapa kafanya hivi, wewe umecheka naye kwa kambini, ujue amelalaje, chakula chao kimewekwa mafuta sana, vitu kama hivyo. Lakini kwa wachezaji professionals unaangalia performance yake na muda ambao anatakiwa kuwa na wewe, pindi ambapo anatoka sasa anakwenda nyumbani kwake afanya anayotaka. Ndio maana unaona wachezaji wa timu zetu wakae hostel, wachezaji wanakuwa kwenye majumba yao, wana compound zao. Kwa mtu akitoka mazoezini akienda kwenye mambo yake akafanye, na mtu mwingine akitoka hapa akafanye vitu vingine.
Naam, Zuberi
Kwa hivyo shida yetu ni kwamba nadhani kuna aina fulani ya tabia ndio za kuzimonita, lakini zingine hazifai.
ndi
Mbona hawafuatilii wachezaji hawa wanapofanya mizunguko yao kwa ndugu jamaa na marafiki? Lakini vitu vingine wanaviona katika sura hiyo. Kwa kweli ulivyo, shida ipo kwamba tumeshindwa kuheshimu na kuthamini kwamba professions ni kudili na mtu namna anavyofanya kazi kwa wakati, labda kama anakuwa na shida zile za kufika uwanjani kwa wakati, lakini shida wanahukumiwa kwa mazingira yetu na namna tulivyokaa na wachezaji miaka mingi bila kupata weledi kutoka kwenye amacha kwamba mchezaji basi kama ndio anakuwa anahukumu kilaji akitoka akinywa huko, japo kilaji watu wengine wapendi kwa imani zao na vitu kama hivyo, basi inaonekana kama ndio huyu hafai wala nini, kitu ambacho sio sawa sawa. Ndio maana tukaona Okrah akatoka hapa na takwimu zake kama nazo huko kwa Ghana na bado inaonekana.
Lakini Zuberi, wakati ukizungumza hayo, kuna ubaya gani kama uongozi utakuwa unamfuatilia mchezaji ambaye walitegemea kwamba atafanya mambo makubwa, lakini mwisho wa siku kutokana na mambo ya starehe kuwa mengi afanyi vizuri uwanjani? Huoni kama ataona hiyo ni sababu kwamba starehe zimezidi ndo maana afanyi vizuri uwanjani? Na tumeona kabisa Okrah kaondoka hapa ana rekodi nzuri, ina maana starehe ndo zizimshusha sana.
Hapana, Okrah nafuta kumbuka, alianza kuingia mizozo na viongozi kwa sababu walikuwa wakimuona kwenye yale maeneo na asili ya viongozi wetu kwamba wao wanachoona mchezaji akionekana bao hawezi kuwa na kiwango kizuri, kwa wakawa wanamuinfringe, wanamuingilia ratiba hizo. Tujaribu kuongea vitu vieleweke. Sasa kumuingilia ratiba hizo ndo akaanza kuingia kwenye migogoro ya wachezaji kwa na viongozi. Matokeo ya kwanza ni maagizo kwamba hatakiwi kupangwa kwenye timu. Kwa Okrah aliondoka hapa achezi, kama utakumbuka, sio achezi kwa kiwango, hapangwi tu. Na kuna mchezo mmoja hakupangwa kama michezo kadha. Lakini kuna mchezo alijaribu, alikuwa na kiwango kizuri tu, utakumbuka. Kama utakumbuka, nakumbuka alikuwa mechi moja kama sina Kagera, kama nani, hakucheza mechi kadha, akapewa nafasi kidogo, kaonyesha uwezo wake. Maana yake aliingia kwenye migogoro kwamba tabia anazozifanya sio zilizozoeleka kwa utamaduni wa Kitanzania kwa mchezaji. Wanachoamini mchezaji ni malaika. Mchezaji akitoka nje ya uwanja basi afanye yale mambo ambayo wao wanaamini yasiwe yale ambayo wanaamini hayafai kuwa kwa mchezaji. Kwa maana sisi naamini mchezaji hatakiwi kunywa, ndio utamaduni wa Tanzania wengi. Mchezaji akinywa pombe anaonekana mchezaji gani analewa na kwa nini alewe? Lakini watu wanachoangalia ni performance. Nafikiri nakumbuka wakati ule kina Said Mwamba Kizota, watu ambao kidogo viongozi walikuwa wanaishi nao kama wauni ama wanaona kama watukutu, lakini kwa sababu ya kuona vitu. Lakini kikubwa mtu akiingia uwanjani atimize wajibu wake. Sasa Okrah, shida ya kwanza viongozi kumwambia kwamba hicho hatukihitaji, ikaanza kuleta migogoro, na yeye alikuwa anajibu kwamba hayo mambo hayawahusu.
Lakini
Sasa viongozi sisi akijibiwa tofauti na mwajiri, mwajiriwa mtu aliyemwajiri Anaona kama anamletea fedheha, ndio ikaanza kumletea migogoro na watu kumuona hakufai, kama anashinda basi tutamuona hivi, ndio ikaleta shida. Kwa kubwa ni kwamba ni mazingira yetu ya kuishi na wachezaji ndio yanapelekea hali kama hizo zikaonekana ni shida. Lakini kwa ulivyo, tunachoangalia ni current performance. Hata Yanga hawajasajili sasa hapa rekodi ya historia yake, wamesajili current performance, mtu ambaye anaweza kufanya afunge goli 8 kwenye ligi ya Ghana, lakini kadhalika akawa na assist ya kutosha moja kwenye michezo goli 8 kwenye michezo 15 ni takwimu za kutosha. Lakini angalia staili yake ya uchezaji na namna unavyocheza Yanga, very explosive player, lazima uone kwamba wamuhitaji tu, na naamini pia wanaweza kuwa wamejiandaa kuishi naye kwa namna ambavyo profession na tabia yake. Hiyo kuishi na mtu kwa tabia yake pia ukijua hakusumbui. Wewe utakachoangalia mahitaji yako kwake, sio tabia yake. Ni namna ambavyo hata timu nyingi zimejaribu kufanya hivyo. Utakumbuka wakati ule hata kuna Mario Balotelli, kuna aina fulani ya makochi walikuwa wanashinda, wanaweza kuishi nao na wengine wanashindwa kuishi nao, lakini kwamba kwa sababu kuna wengine wanaweza kuishi na mtu nje ya tabia yake. Lakini sisi ni kwamba athari kubwa kwa Tanzania ni kwamba watu wanataka kuishi na wachezaji kama malaika, na bila kufahamu kwamba professional unamhitaji mtu pindi ambapo unakuwa naye kwenye jukumu lako, lakini nje ya majukumu yako pale ni kama una infringe ratiba zake zingine.
Ukimwangalia sasa Okrah ndani ya Yanga, kuna wachezaji ambao wanacheza nafasi zake, akiwepo kwa maana Aziz Ki, Pacome, wakiwepo kina Faridi Musa, wakiwepo kina Nzengeli. Ana wachezaji wengi ambao wamemiliki hizo nafasi. Hebu niambie faida ambayo Yanga tena kuipata kuwepo kwa Okrah ndani ya Yanga. Ni faida gani haswa kukuwa na kikosi kipana, au faida ambayo ataipata ni kwamba kuna mchezaji itabidi ashuke ile apande?
Bila shaka kwa uwezo wa Okrah na performance yake, kama unampa nafasi ya kucheza kiwanjani, Yanga ana nafasi ya kuingia moja kwa moja. Kuna mtu pale lazima atapata nafasi ya kucheza, kwa sababu faida ya Okrah ni kasi. Faida ya Okrah industrious, yeye mwenyewe anaweza kufanya vitu kwa maana na improvisation, ni mbunifu, anaweza kuspin mipira, anaweza kufanya dribbling vizuri, anapohitajika dribbling akafanya. Lakini faida ya Okrah nyingine, anaweza kucheza vizuri sana na wenzake. Lakini faida yake nyingine ni kwamba mzuri kuwa na msaada ya timu ukabaji. Kama utakumbuka nimesema hapo ni explosive player, ana nguvu maana yake ya kukaba na nguvu ya kushambulia, kwa sababu ana uwezo wa kufanya sprinting all over the pitch offensively, anaweza kufanya sprinting all over the pitch defensively, kwa maana ni mzuri kufanya ukabaji. Lakini ana faida kwa staili anacheza Gamondi ya position based football ambayo inahitaji sana kasi kubwa, akitumia press, kwa maana high press, kwa maana anataka kasi kubwa katika mchezo. Sasa ile pressing yake kubwa anayoitegemea ya pressing, mtu kama Okrah ni staili anaweza kucheza. Kwa hiyo unaona atakuwa amepata, lakini faida kwenye timu unakuwa na wachezaji bora wa namna mbalimbali ili ikupe nafasi kuendeleza ladha, na kila unapofanya substitution kupata kitu kinaitwa subcoordination. Maana yake ni nini? Kwenye football ukiwa na top player kwenye maeneo yote, maana yake hata mageuzi yako ya mchezaji mmoja timu inaonekana timu imebadilika. Kwa hivyo kuwa na mtu kama Okrah kwenye timu, ukihitaji ushambuliaji wa nguvu sana, anakupa msaada mkubwa. Lakini pia kwa sasa hivi, kwa sababu Okrah hachezi CAF Champions League, kupata mchezaji wa kaliba yake, maana yake unaongeza moja kwa moja kitu kwenye kosta Yanga. Kwa hiyo niseme kweli kwamba ni aina ya mchezaji ambaye naona kama wanakwenda kuwa naye wamepata mtu sahihi sana kwa ajili ya uchezaji na kacha na vile anavyocheza mwalimu Gamondi.
Tukiwaona sasa Yanga kwa maana ya kwamba kwa sasa hivi tunaona wapi, kwa maana tunaona ameongeza mchezaji, lakini kuna wachezaji wengine itabidi waondoke. Unamuona mchezaji gani anatakiwa ampishe Okrah na mwingine ambaye atampisha? Manake Yanga anahitaji pia mshambuliaji mwingine ambaye bado hawajamtangaza. Ni wachezaji gani ambao wataondoka Yanga?
Haraka haraka nitashindwa kusema Rugano mchezaji gani ataondoka Yanga kwa sababu moja, coach wanasema duniani kote, soccer coach wanasema players make a system, not a system make a player. Maana yake ni nini? Wachezaji ndio wanaotengeneza mfumo, sio kwamba mfumo ndio unatengeneza wachezaji. Sasa kwa staili ya kucheza kocha Gamondi, haraka haraka sijagundua haswa huwa anahitaji kitu gani, lakini naamini kuna wale wachezaji ambao yeye hawahitaji kwenye mfumo wake, anaweza akawa hawapi nafasi sana. Lakini kwa sasa hivi kusema nani atamwacha, naogopa kusema mapema, kwa sababu hili dirisha dogo mara nyingi halitumiki sana kuacha wachezaji sana, lakini watu wanatumia dirisha kubwa kwa sababu ndio inakuwa mwisho wa mikataba mingi ya wachezaji.
Konkoni vipi unamuona kubakia Yanga? Ndio.
Lakini naamini kama atafika mwisho wa msimu anaweza akapunguza baadhi ya wachezaji ambao yeye kwenye ile tactical lineup, nini maana yake kwenye mpango wake ule wa mpangilio wa wachezaji kimbinu kwenye timu, kwenye lineup yake ambao anaona hawatumii sana, anaweza kawaacha. Lakini kwa haraka kusema atamwacha nani, atamchukua nani kwa katikati ya dirisha hapa huwa haitokei mara nyingi sana, isipokuwa wanaacha baadhi ya wachezaji kwa mkopo kupunguza gharama kwenye timu.
Yanga ina wachezaji 12 wa kikanuni ambao wanatakiwa kuwa nao, na akiongezeka na Okrah na kwa 13, lakini bado anatakiwa striker mwingine kutoka nje naye aongezeke. Uoni kama kuna wachezaji watalazimika kama ni kutolewa kwa mkopo au kuondolewa ndani ya Yanga? Lakini hao ndio ambao nataka angalau wataje, mfano Konkon, Gift Fred.
Sina shaka kwa performance ya Konkon ilikuwa hana impressive performance, positive impressive performance kwenye msimu, na namna ambavyo Yanga ilitegemea iliondoa mshambuliaji wake tegemezi Mayele wakati ule nategemea, lakini sasa nikasema huwezi kujua plani za kwaje, lakini kwa kuwa akidi ya wachezaji wa kigeni itakuwa imezidi, basi nategemea wataangalia nani ambaye hana big impressive performance kwa maana ya kuona hakuwa na msaada mkubwa kwenye timu. Kwa hiyo naweza kutegemea labda mathalan umetaja mtu kama Konkon, lakini pia kuona mchezaji ambaye haikumtumia vizuri sana kwa nafasi ya kimataifa kwenye nafasi nzuri ya kucheza. Tunaona tulimuona mchezaji kama Jesus Moloko kadhalika hakutumika vizuri sana kwenye msimu huu, naye pengine anaweza kapewa jicho la kwaheri kuona kwamba wanaachaje timu ikaendelea kucheza. Kwa hivyo ni moja ya maeneo ya kusema nikahisi, japo nasema nahisi, lakini bado natoa nafasi kwa mwalimu mwenyewe kuona nani anataka mpa kipaumbele zaidi kumpunguza.
Basi Zuberi George, ni kushukuru sana kuungana nami kuweza kuzungumza na watazamaji wa Value of Sports, na mimi natakuwa umepata faida nzuri sana kutoka kwako, hasa kwa jinsi ambavyo umemzungumzia Augustine Okrah ambaye alicheza ndani ya Simba, lakini pia ambaye anarudi sasa ndani ya wananchi, kile kitu ambacho pengine anaweza kakitoa kwa wananchi na wakafaidika hasa katika mashindano ya kimataifa na ligi pia ya ndani.
Mimi nakushukuru sana Lugano, nakushukuru sana.
Wakati mwingine tutaendelea kuungana ili kuendelea kupata madini kutoka kwako.
Asante sana Lugano.
Asante sana. Huyo ni George, tulikuwa tunazungumza naye akitupa uchambuzi uliotukuka kabisa kuhusiana na mchezaji Okrah, Augustine Okrah, na mwisho siku umesikia mengi sana kutoka kwake na tumeshaendelea kujua nini ambacho kinaenda kutokea. Endelea kusubscribe channel hii Value of Sports ili uwe mtu wa kwanza kufahamu mengi ya kimichezo hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi naitwa Lugano Israel.